Naam, barabara kabisa mpendwa mtazamaji, kwa mara nyingine karibu tena katika runinga unayoipenda. Hiki ni kituo kinachoitwa Hope Channel Kenya na kipindi kinachokujia hewani ni Chimba Chimbua. Hiki kipindi kinakujia kila wiki sana wakati kama wa leo na kinaletwa kwako nami mtayarishi wako na mtangazaji anaitwa Mchungaji Silas Mae Saro. Tulikuwa na bahati wiki iliyopita tukawa na wageni, leo tuko nao papa hapa ndani ya studio, walimu wangu hawa. Bila shaka utafurahi tena kwamba tuendelee nao katika mazungumzo ya leo. Usende mbali, kwanza tuwajue majina yao, kisha tutie dua, kisha tuendelee na kipindi. Mzungumzaji wangu hapa wa kwanza, karibu mwalimu.
Asante mwenyekiti.
Naam, waambie jina lako.
Pasta wangu. Jina langu naitwa Ishmael.
Naam, asante sana.
Asante.
Na mimi kwa majina najulikana kama Ndundi.
Ndio basi tuko na Ishmaeli na Ndundi tukishirikiana katika kipindi hiki. Tutatia dua, kisha baadaye tukuambie hoja iliyoko mezani ni hoja gani, na tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu tena kwa mara nyingine kutupatia nafasi hii ya kuweza kuja katika ukumbi huu wa majadiliano katika kipindi hiki cha Chimba Chimbua. Walimu wako tayari, mtazamaji yuko tayari. Twaomba utupatie roho na akili zilizotimamu ili kwamba tunapojadiliana maandiko haya basi yakatusaidie kupata ufahamu ulio kamili, hususan kwa ajili ya pepo unayotuandalia. Bariki mtazamaji awe na utulivu, na sisi ukatuongoze katika ndimi zetu tuyanene yaliyotoka kwako. Twaomba katika jina lako kuu.
Amen.
Naam, mpendwa mtazamaji, hoja yetu ya leo kichwa chake kinasema familia ya Ibrahimu. Najua unakumbuka wiki iliyopita tulikuwa tunaangazia juu ya uzao wa Ibrahimu. Tukasema ya kwamba huenda katika upande wa Wakristo wanasema labda uzao wa Ibrahimu unafungamana tu na Isaka peke yake, na kwa upande wa Kristo ukawa unafungamana na upande wa Ismaili wa Ishmaeli peke yake. Lakini tuliangazia tukaona uzao wa Ibrahimu katika vipengee vitatu: Wayahudi, Wakristo na Waislamu. Hawa wote misingi yao ni huyu Ibrahimu.
Ibrahim.
Hivyo ndivyo tulivyojichunguzia katika maandiko wiki iliyopita. Kwa hivyo hatuwezi kumtenga Mkristo kwamba si uzao wa Ibrahimu, Myahudi kwamba si uzao wa Ibrahimu, Muislamu kwamba si uzao wa Ibrahimu. La hasha. Basi leo tunaenda kuangalia sasa familia kamili ya Ibrahimu, hususan katika maandiko ya Biblia na ndani ya Qur'ani. Na tulisha kuelezea kwa nini tunachunguzia Biblia na Qur'ani katika Mhubiri 7:27, na katika Qur'ani tukufu kunayo miongozo inayotupelekea kwamba tuweze kuchunguza hayo. Lakini unajua mpendwa mtazamaji, katika kitabu kile kinachotueleza ya kwamba watu wengi wanapotea kwa kukosa maarifa.
Naam.
Wakashika Biblia wakakataa kuangalia vitabu vya historia ambavyo pengine huenda vinathibitisha unabii uliotabiriwa ndani ya Biblia. Wakasema hatutaki ni Biblia. Na kumbe unaposoma kitabu cha historia kikawa kinathibitisha unabii uliotabiriwa ulitimia lini. Kwa hivyo ni vizuri kuwa na usomi wa vitabu aina mbalimbali vinavyothibitisha maandiko ili uweze kuwa na neno kamili, si ndio hivyo?
Ndio mwenyekiti.
Naam.
Jumla ya mambo kama mhubiri anavyosema. Sasa hebu nisomee hii aya hii.
Yaani ina maana mwenyekiti, kitabu cha Hosea sura ya 4 aya 6.
Hosea. Naam. Hapo hapo.
Mungu anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Naam.
Niendelee?
Kabisa.
Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe usiwe kuhani kwangu. Mimi kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako. Mimi nami nitawasahau watoto wako.
Sasa hatutaki kusahauliwa, ndio maana tunachimba na kuchimbua.
Na kuchimbua.
Maana tunataka tukae katika mada, yani mada zetu zikae katika maandiko, ili kwamba maandiko yatuongoze tusikose maarifa, maana maarifa yanakuja kwa kuchunguza maneno ya Mwenyezi Mungu.
Naam.
Na leo tunaenda kuangalia familia. Unajua nasema hivyo kwa sababu gani? Aya imesema watu wangu wanaangamizwa.
Yeah.
Wanaangamizwa kwa sababu kuna watu wengine wanadhani kana kwamba Ibrahimu alikuwa na familia kadhaa, wengine si wa Ibrahimu. Hapo pia watu wako na pengine wanasimama katika mimbari wakihubiria watu wakisema Ibrahimu alikuwa na mke mmoja, alikuwa alizaa na watoto wawili, Isaka na Ishmaeli.
Na Ishmael.
Wamekwamia pale, hawajui maandiko yao wenyewe inasema nini. Sasa ndio tunachimba na kuchimbua ili tupate ukweli, na kuna sababu mbona tuangalie familia ya Ibrahimu.
Na kuchimbua ukweli wa mambo.
Sasa tuje katika hoja kamili.
Naam.
Sijui nianze na nani wakati wa siku ya leo. Familia ya Ibrahimu wewe unaielewaje kwa kifupi tu? Je, Ibrahimu alikuwa na watoto wawili peke yake kama wanavyonukuu watu wengine ama ilikuwa vipi?
Asante mwenyekiti.
Naam.
Kwa Kwanza mimi nimefurahi. Nitaanzisha kidogo.
Naam.
Kisha nimrushie mwalimu wangu.
Naam.
Hapa ndo penye sasa chimba chimbua.
Ndio.
Maana sasa mnasema Ibrahimu alikuwa na familia. Lakini familia hii inajulikana ya Isahaka. Ismaili anatajwa tu kwa bahati mbaya.
Yani anaingia tu kwa bahati mbaya.
Mtaja kabisa wewe Ismaili.
Kuna wengine hata hawamtaji.
Na ukimtaja unasema mtoto wa mjakazi, lazima uongeze. Sasa hapa nadhani mimi
Ama wengine wanasema mama yule mwingine.
Mama yule mwingine.
Yaani kwa madharau ya namna fulani.
Yaani madharau fulani.
Sasa chimba chimbua hiyo, hebu tusafishe maneno hapo.
Mimi nitatoa vitu vichache hapa, kisha mwalimu mwenzangu hapa nafikiri ukimpa ruhusa agusie zaidi.
Naam.
Yote haya ni kwamba Ibrahimu kashapewa, kashaambiwa taifa, kashaambiwa uzao. Sasa kama ulivyosema, wengi wanatarajia kwamba haya yote ni kwa nani? Kwa Sara. Si ni kweli?
Ni kweli.
Lakini sijui si hivyo. Leo hivi katika Chimba Chimbua tutaangalia, je, Ibrahimu kazaa. Kiswahili hiki Kiswahili kazaa na kina mama Wangapi?
Kwanza. wangapi? Hapo sasa.
Maana hapa nogopa sana. Kiswahili tunakijua sasa utakwambia nikisema alikuwa na wake wangapi
Hapo kutakuwa na mijeledi ya namna fulani kimaneno.
Hapo kutakuwa na maswali.
Maswali. Kazaa na kina mama wangapi? Sasa basi mimi kidogo afafanue kwa hapa.
Asante sana mwalimu Ibn Said.
Naam.
Nashukuru sana kwa kutoa introduction nzuri. Kweli ni bwana mwenyekiti, ni swala ambalo linatatiza. Na kama vile mwalimu alivyotoa andiko Hosea 4:6 ya kwamba watu wanaangamizwa maskini ya Mungu kwa kupoteza maarifa. Na andiko lingine pia Yesu anasema mwapotea kwa sababu hamjui wala uwezo wa Mungu.
maandiko Ile 22:29 Mathayo.
22:29 Mathayo. Sasa kuna watu wanapotea na kuna watu wanaangamizwa. Ukweli ni kwamba wacha Biblia ituonyeshe. Mwanzo tunaanza katika kile kitabu cha Mwanzo sura ya 16 ile aya ya kwanza hadi ile aya ya 4.
Mwanzo Hapo sasa.
16 Mwanzo.
Nipasome mwalimu wangu.
Soma mwalimu kuanzia aya ya kwanza hadi ya 3.
Panasema hivi. Basi Sarai mkewe Abrahamu hakumzalia mwana.
Naam.
Naye alikuwa na mjakazi Misri.
Naam.
Jina lake Hajir.
Ndio.
Sarai akamwambia Abrahamu. Mambo yanaanza hivi. Basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae.
Naam.
Umwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye.
Naam.
Abrahamu akaisikiliza sauti ya Sarai.
Naam.
3 nasema Sarai mkewe Abrahamu akamtoa Hajiri Misri mjakazi wake. Baada ya kukaa Abrahamu katika nchi ya Kanani miaka 10, akampa Abrahamu mumewe awe mkewe.
Hebu malizia tena hapo. Awe
mkewe.
Ndio hapo sasa. Nafikiri bwana mwenyekiti kidogo unapata haya maneno.
Point inayoipata mwalimu wangu, najua utaifafanua vizuri. Ni kwamba inaonekana katika mandhari ya utamaduni ule ilikuwa kwamba haya mambo yanayotendeka hapa tunayasoma yalikuwa yanaruhusika.
Yalikuwa yanaruhusika.
Samahani kidogo. Hebu rudia.
Yani kwenye kitu.
hapo ndipo
Hapo ndipo hapo usipokuwa makini sana watu wanaweza kukuelewa makosa.
Na katika chimba chimbua lazima tuweke mambo vizuri.
Naam.
Ni kwamba haikuwa kwamba anakiuka mtazamo na mwongozo wa utamaduni wa enzi zile.
Manake
Lau Ibrahimu angejiamulia peke yake na akafanya vile vitu kabla kufuata utamaduni na sheria zilizokuwa zimewekwa kwa wakati ule, hapo ingekuwa inasemekana kwamba Ibrahimu alifanya makosa. Lakini sikiza hapa, anasema akampa mkewe Ibrahimu, akampa Ibrahimu awe
Mjakazi mkewe. Sasa hapa kufikia ile aya ya 4, huyu Hajiri sasa anakuwa nani kwa Ibrahimu?
Anakuwa mke wa Ibrahimu.
Na ni maandiko hayo. Sio wewe mwenyekiti, sio Ibn Said, sio mimi Ndundi tunazungumza maneno haya.
Na ndio chimba chimbua.
Na ndio chimba chimbua. Hii ni Biblia ndio imesema. Sasa kwa hivyo kwa ufupi, dakika hii tu hapa tulipofikia, Ibrahimu ana wake wangapi sasa?
Ana wawili.
Ana wawili. Sawa eh? Sasa mwalimu wangu.
Naam.
Tuendelee na andiko.
Aya 4.
Anzia ile aya 4 sasa tuende taratibu.
Maana tumemalizia 3. Haya. Aya 4 nasema basi akamwingilia Hajir, naye akapata mimba.
Naam.
Naye alipoona ya kwamba amepata mimba, bibi yake alikuwa duni machoni pake.
Sasa baada Ibrahim kumuingilia mama Hajiri, alifanyaje?
Kapata mimba.
Alipata mimba.
Sasa kwa hivyo kati ya wake hawa, kati ya wanawake hawa ambao tutawaangalia ambao Ibrahimu alizaa nao, aliyefungua tumbo la Ibrahimu kwa mtoto ni nani?
Yani mbegu.
Mbegu
Mbegu ya kwanza Ibrahimu kutoka ilitoka kwa mama nani?
kwa mama Hajiri.
Kwa mujibu wa Biblia mwenyekiti, ni Hajir.
Ni mama Hajiri. Sasa kwa nini hili jambo hili hatulisemi?
Tunalisema, lakini toa mjakazi.
Kwa madharau na kejeli nyingi sana.
Kwa madharau.
Ndio.
Tena basi ni baadhi ya Wakristo wote, sio wote wanaozungumza jambo hili.
Samahani mwenyekiti, sijui kama nitakuwa nimeruka zaidi, maana kidogo nasikia kitu. Hapa ndipo nataka mnifundisheni. Tunaposema Ismaili tukimtaja lazima tuweke mtoto wa mjakazi.
Mjakazi.
Nikumbusheni hivi Yakobo alizaa na wake wangapi, kina mama wangapi?
Alizaa na kina mama wanne.
Katika hao wanne walikuwemo wajakazi wanne takriban.
Wawili. Walikuwa wake na aliozaa ni wanne, lakini walikuwa wake wawili, alafu wajakazi wao wawili
Wawili. Wawili.
Hivi hao wajakazi walimzalia?
walimzalia.
Mbona tukiwataja wale hatusemi wa wajakazi?
Huwa hatusemi wake wa wajakazi.
Hapo kwa kifupi, mpendwa mtazamaji, tutaka kukuondoelea ile kejeli ulionayo. Labda unakuwa na kejeli kwamba mtoto huyu alipozaliwa na Hajiri, kwa sababu ulikuwa haukuwa mpango ule unaofahamu wewe wa ndoa ya kikawaida, ukadhani ile ilikuwa ni mpango wa kando. La hasha, usimzungumzie Ishmaeli kwa kejeli.
Kwa kejeli.
Alikuwa mtoto halisi wa Ibrahimu, ufunguzi wa mbegu ya Ibrahimu.
Sasa bwana mwenyekiti, wacha tuendelee.
Naam.
Sasa hapa tumefika ya kwamba Ibrahimu akamuingilia Hajiri.
Naam.
Nakumbuka ruhusa alipewa na nani?
Sara.
Na Sara.
Mama Sara mwenyewe kamletea Abrahamu yule mjakazi, amwambia muingilie huyu awe mkeo, pengine mtapata mwana katika ye.
Nitapata mwana, kumaanisha kulikuwa na mpangilio fulani kitamaduni wa namna ya kupata mwana mtu akiwa tasa.
Kitamaduni ya wakati ule. Wakati ule mama aweza akamchukua mjakazi wake akakuletea, bwana, mimi swaona Mungu anifunga tumbo. Maelewano yenu wawili mko katika chumba chenu huko. Haya basi mwingilie huyu mjakazi. Wewe leo utakalolifanya utasikia sauti. Sasa hivi baada ya wakati Hajiri anshika mimba, kukaingia kizaazaa.
Nimesoma aya 5.
Endelea ya 5.
Maana yeye anasema akawa duni, bibi yake alikuwa duni machoni pake, kashapata ujauzito.
Kashapata ujauzito.
Sarai akamwambia Abrahamu, ubaya ulionipata na uwe juu yako, nimekupa mjakazi wangu kifuani mwako, naye alipoona kwamba amepata mimba, mimi nimekuwa duni machoni pake. Bwana na ahukumu kati ya mimi na wewe. 6 nasema, naye Abrahamu akamwambia Sarai, tazama mjakazi wako yu mkononi mwako, mtendee lililo jema machoni pako.
Ndio. Ndio.
Sarai.
Kabla hapo hujaendelea, nilikuwa kidogo nataka mwenyekiti niweke kitu sawa.
Naam.
Imagine Ibrahimu, kumbuka ana ahadi mbili alizoambiwa.
Naam.
Ya Mwanzo 12 na ya Mwanzo 15.
Naam.
Kwa hivyo katika kichwa cha Ibrahimu anajua mimi Mungu atanipa uzao.
Ndio.
Na sasa hivi Hajiri ana mimba. Unafikiri ndani ya Ibrahimu awaza nini?
Raha.
Ana raha. Ajua sasa ile ahadi ndio ishatimia. Ya kwamba huyu mtoto aliyoko katika Hajiri ndio yule atakayenifanya mimi niwe taifa kubwa, ndio yule atakayenifanya mimi niwe na uzao.
Wasiwasi wa urithi kuchukuliwa na mjakazi kule ushamtoka.
Na mjakazi ukamwingia. Sasa Sara akawa na ile hali, oh, kumbe ile ahadi ilizokuwa ameambiwa Ibrahimu basi ndio zatimia hapa.
Aha.
Sasa fikiria Ibrahimu, kilicho ndani ya tumbo la Hajiri ni mwanawe. Sasa Ibrahimu hapa anamwambia mtendee lililo jema machoni pako.
Machoni pako.
Ulidhani Ibrahimu alitarajia Hajiri atendewe nini na Sara?
Mema.
Of course.
Of course mema. Lakini andiko sasa ndio nikamzuia mwalimu wangu asisome, kwa sababu nilikuwa nataka tujue mawazo ya Ibrahimu.
Msinimalizie.
Alijua wazi huyu nishamwambia mtendee lililo jema machoni pako, basi Ibrahimu atafanya nini? I mean Sara atamlea vizuri kwa sababu ni mjakazi wake.
Sara
Ndio.
Lakini angalia andiko.
Andiko nasema Biblia hii sio kitabu cha historia. Nasema Sarai Nyanya yetu
Mhm.
akamtesa. Naye yani Hajiri akakimbia kutoka mbele yake.
Sasa hapo ndo nataka nikwambie kitu kimoja bwana mwenyekiti.
Naam.
Sara badili ya mtendee mema Hajiri, Sara akamtesa.
Mhm. Mm.
Kumbuka wako Kanani hapa.
Naam.
Na Kanani wakati ule kwa ni jangwa.
Mm.
Sasa kumbuka kwanza Hajiri ana mimba. Na unajua mwanamke mwenye mimba anatakana vyakula vizuri vizuri, anatakana yani alindwe vizuri kwa sababu ana ujauzito.
Mhm. Mhm. Hali zake huwa zinambadilika badilika, saa ingine anataka hiki, hataki kile.
Zinambadilika badilika. Sasa wewe fikiria, Hajiri aliona kukimbia kwenda jangwani ni bora kuliko kuishi na Sara.
Mhm. Yalikuwa bila shaka mateso makali sana
Unafikiri alikuwa ni mateso aina gani?
Ina maana walimu wangu mtakuniambia alikuwa ni mateso mazito.
kabisa.
Yalikuwa ni mateso mazito mpaka ikabidi ya kwamba huyu bibi atoroke pale nyumbani, mahali ambapo kuna maji safi, mahali ambapo kuna kitanda kizuri cha kulala, lakini akaona hivi vitanda vyote na maji safi havimfai, mpaka akimbie ende jangwani.
Mm. Mm. Mm.
Haya yalikuwa mateso makubwa sana.
Nikumbusheni sasa, hapa hatujafika kule, lakini kidogo napenda mtazamaji.
Aha. Naam.
Sasa hapa kuna mama wawili mumenipa mie, si ni kweli?
Mhm. Naam.
Kuna huyo nyanyangu
Kuna Sara.
Mhm.
Sara na kuna huyu ambaye sasa ana mimba mtoto, mwalimu hajatutajia mtoto anaitwa nani. Kwa hivyo kuna mama wangapi
Kuna mama wawili sasa
Mawili
chini ya nani? Ya Ibrahim.
ya Ibrahimu
chini ya Ibrahim
Asante.
na ni wake zake kufikia kiwango kile.
na ni wake zake kufikia sasa hii.
Na hapa hatuwezi tukafuta.
Mhm.
Sasa msomaji, endelea sasa ile aya ya 7 mpaka aya ya 11.
Mimi nitakusomea tu mtazamaji maandiko mazuri.
Sasa ndo tunakuja kwa wale wenye kauli ya kusema kwamba huyu mtoto ni mwanaharamu, huyu mtoto alikuwa kwa hafai.
Mm.
Sasa tumsikize Mungu mwenyewe anasema nini katika aya ya 7 mpaka aya ya 11.
Aha.
Inasema mwalimu wangu, malaika wa Bwana akamuona kwenye chemichemi ya maji katika jangwa, chemichemi iliyoko katika njia ya kuendea Shuri.
Yeah.
8 nasema akamwambia Hajiri, wewe mjakazi wa Sarai unatoka wapi? Nawe unakwenda wapi?
Mm.
Naam.
Akanena, nakimbia mimi kutoka mbele ya bibi yangu Sarai. Malaika wa Bwana 9 hiyo, malaika wa Bwana akamwambia, rudi kwa bibi yako ukanyenyekee chini ya mikono yake. 10 malaika wa Bwana akamwambia, ni mjadala mzuri.
Mhm.
Mjadala mzuri.
Malaika huyu kwa
Mhm.
Akamwambiaje?
mjakazi, malaika anashuka kwa mjakazi, akamwambia, hakika nitauzidisha uzao wako, wala hautahesabika kwa jinsi utakavyokuwa mwingi.
Akamwambiaje? Ndio.
Naam.
11.
Haya, 11.
Naam.
Niendelee.
Endelea.
Mhm.
Malaika wa Bwana akamwambia, tazama, wewe una mimba, utazaa mwana wa kiume, nawe utamwita jina lake Ishmaeli, maana Bwana amesikia kilio cha mateso yako.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Bwana mwenyekiti, sasa kuna swali hapa ambalo baadhi ya Wakristo wanadai ya kwamba hii mimba Mungu hakuipenda.
Naam. Mhm.
Hii mimba hii ya Hajiri Mungu hakuipanga, wala hii mimba ya Hajiri Mungu hana uhusiano nao.
Mhm. Mm.
Lakini wakati mama Hajiri alipotoka nyumbani akenda jangwani, unajua pale ndipo sasa wakati mzuri ambapo Mungu angeonyesha kweli hii mimba siipendi.
Mm. Mhm. Na hakuwa anashughulika wala hakuhusika.
Angemwacha yule mama akafa kule.
Mhm. Mm.
Lakini malaika wa Bwana akatoka mbinguni kuja kumrescue, kuja kumsaidia Hajiri.
Mhm. Mhm.
Na malaika huyu wa Bwana si Gabrieli. Wajua watu wengi wanafikiri ni Gabrieli.
Mhm. Mm.
Wajua Gabrieli hazungumzi na mamlaka, lakini malaika huyu anazungumza na mamlaka, anasema nitauzidishia uzao wako.
Mhm.
Sasa huyu ni malaika nani?
Mhm.
Watu wengi huwa hawataki kujua ni malaika nani, lakini huyu malaika alikuwa ni Kristo mwenyewe,
Mm.
Amen.
Mhm.
alikuwa ni Yesu mwenyewe.
Alikuja katika hali.
Alikuja katika ile mfano wa malaika, manake anasema nitauzidisha uzao wako.
Mhm. Mm.
Lakini kama ingekuwa ni Gabriel angesema Mungu atauzidisha uzao wako, lakini ametumia yale mamlaka, nitauzidisha.
Mhm.
Kwa hivyo Yesu Kristo wakati alipokuwa mbinguni alikuwa na umbo la malaika.
Mhm.
Wewe fikiria, anaacha kiti cha enzi anakuja mpaka kumsaidia Hajiri.
Nasamahani mwenyekiti, nikiuliza mwalimu wangu swali, maana siwezi kuuliza bila ruhusa yako.
Mhm. Naam. Sasa.
Malaika alikuja na jina.
Naam, alikuja na jina la Ismail.
Jina gani? Na mimi naitwa nani?
Na wewe tu Ismail, lakini wewe si Ismail yule kule.
Unajua mwenyekiti anasema hivi. Siku moja nishakuwa pahali.
Ehe.
Nikasema mimi naitwa Ishmaeli. Jamaa akakunja uso.
Mm. Mm.
Kaniambia jina la jina la yule ambaye alilaaniwa.
Mike.
Ndio kwa sababu nimeleta hicho kidokezo.
Oh, okay. Okay.
Umenipata?
Nikashtuka nikacheka.
Sasa tutakuja huko, hiyo ni aya ya 12.
Sasa
Sasa kitu cha kushangaza bwana mwenyekiti ni kwamba huyu Yesu Kristo alipotoka mbinguni kuja kumsaidia malaika, kumbe alikuja na jina.
Naam. Mm. Mhm.
Alitoka mbinguni na jina. Jina la Ismail si jina ambalo Hajiri alimpa yeye tu hivi hivi kutoka vichochoroni ama si kutoka wapi.
Mm. Mhm. Mhm.
Ni jina Yesu Kristo alikuja nalo akamwambia, wewe una mimba, tazama utazaa mtoto wa kiume na utamwita Ishmail. Na haya ni majina mawili kwa moja.
Mm. Mm.
Ishma maana yake kusikia, El ni Mungu, maana yake Mungu anasikia.
Mhm. Naam.
Kwa hivyo Ismail jina lile lina sifa za Mungu.
Aha. Ndio.
Haleluya.
Ndio.
Sasa wewe bwana mwenyekiti, wale wanaosema kwamba hii mimba ilikuwa ni mimba ya haramu, wale wanasoma maandiko kweli ya Biblia
Mhm. Mpendwa mtazamaji, nadhani hili ni zito, maanake ndio huku ndio kunaitwa kuchimba na kuchimbua.
na kuchimbua?
Unajua saa ingine unaweza kupata jina tu hivi ukalipitia tu ukaona kwamba jina, lakini angalia uzito wa jina lenyewe hili. Kwanza nani kalileta na lina maana gani? Na yule mtoto japo amezaliwa na bibi wa pili wa Ibrahimu, si kwamba yule bibi ni kama ambaye amefanya kuokotwa kwenye jaa. Kuna mfumo mzima wa utaratibu wa jinsi alivyopewa. Hilo ni jambo la kwanza. Na mtoto yule alipozaliwa, alizaliwa katika mfumo kwamba ilikuwa inakubalika katika nyakati zile.
Naam.
Kwa hivyo tupate kuelewa kwamba mtoto anayekuja haji tu kwa kujipotezea ama wakati wa Ibrahimu.
Yeah.
Mwenyezi Mungu alikuwa anafahamu yuaja mpaka jina akalipanga atapewa nani.
Akalipanga.
Nataka tuelewane hapo ili
Naam.
Ndivyo Biblia inavyosema bwana mwenyekiti.
Naam. Mhm. Mm.
Sasa kitu cha kushangaza, huyu malaika anamwambia mama Hajiri, huyu bwana nitamzidishia mimi uzao, nitamzidishia uzao wake utakuwa mwingi, huyu hautahesabika.
Mm. Mhm. Mm.
Sasa jamani, hauoni kama ni mmoja katika wale watu walio Mwenyezi Mungu aliwaahidi kule?
Lakini mwalimu wangu mwenyekiti Rosa, mimi naweza nikawasapoti baadhi kwa sababu kuna aya 12 wajua,
Naam. Mm. Najua ameipenda hiyo.
Ameipenda, wajua aliambiwa kule.
Amejaribu kufika hapo.
kwa sababu pana kitu unaweza ukamlaumu Mkristo kumbe kasoma.
Naam.
Pana naweza kwamba Ismail nisome
Isome mwalimu.
Isome.
ile Mwanzo 16:12
Wala pata hakuna shaka, isome.
Ni ile Mwanzo 16:12.
inasema, naye atakuwa kama punda mwitu kati ya watu. Punda.
Mwitu.
Sasa mimi Mkristo nikisoma hapa punda.
Sasa pengine bwana mwenyekiti.
Hebu pafafanue hapo kwa sababu ameanza kuweka vizingiti mwalimu wangu huyu.
Bwana mwenyekiti, Ismaili kuitwa
Naam.
Punda mwitu.
punda mwitu,
Naam.
Mhm.
mimi sioni kama kuna shida, kwa sababu ndivyo Biblia inavyopanga mambo yake.
Mhm. Mhm.
Unamjua kuna huyu mzee wetu
Ya.
Hapo sasa.
Jacob alizaa mtoto anaitwa Benjamini.
Ehe. Naam.
Benjamini katika Mwanzo 49:27. Benjamini anaitwa nani mwalimu? Hebu tusomee.
Nipasome?
Mhm.
Mimi nitasoma tu.
Mm.
Panasema hivi, Benjamini ni mbwa mwitu.
Haya.
Benjamini ni nani?
Ni mbwa mwitu.
Sasa mbwa mwitu na punda mwitu, afadhali nani hapo?
Wacha nimalizie. Wacha nimalizie aya mwenyekiti.
Haya, malizia.
Bi maana kulikuwa na sababu mtu kaitwa vile.
Malizia.
Oh, wacha nimalizie aya mwenyekiti.
Naam.
Benjamini ni mbwa mwitu mwenye kurarua rarua.
Wewe.
Mm.
Asubuhi atakula mawindo na jioni atagawanya mateka.
Mhm.
Haya, sikia maneno hayo.
Mhm.
Sasa jamani, hivi dakika hii wewe kwa mfano watembea tembea huko msituni, ukutane na punda mwitu. Punda mwitu si ni zebra?
Tena yapendeza
Mhm.
Tena apendeza, rangi yake nzuri.
rangi yake.
Mhm.
Alafu pili sasa ushapita zebra ufanye hivi ukutane na mbwa mwitu, utakimbia mnyama gani kati ya wale wawili?
Kwanza maombi ya mwisho kwa sababu nakuwa shakwisha.
Si unaona bwana mwenyekiti? Sasa kwa hivyo Ismail kuitwa punda mwitu kulikuwa na maana yake asilia.
Mm. Naam.
Okay.
Naam, naam, naam.
Hata Yesu unaposoma katika ile Luka 13, jamaa walimfuata Yesu akamwambia, Bwana ondoka hapa kwa sababu Herode wakutafuta. Yesu alisemaje?
Mbweha.
Mwambieni yule mbweha.
Mhm.
Sasa kushataja jinyama lingine linaitwa mbweha. Sijui kama mwenyekiti ushakutana na jimbweha siku moja.
Au mbweha yuko katika darasa moja na mbwa mwitu.
Na mbwa mwitu. Sasa unaona, kwa hivyo kuna ile hali ya Ismaili kuitwa punda mwitu.
Mwalimu wangu,
Naam.
ninaona hii hoja imeingia mahali ambapo ndipo kabisa. Na nadhani ni vizuri ya kwamba tuweze tutakuja, manake tutakuja kuwa na swali linalosema sasa alikuwa hasa na watoto wangapi. Lakini kabla hatujafika huko, kwa hizi dakika kidogo kama 7 zilizobakia hivi kidogo tuchukue kama za kuhesabu, tuangalie hii maana ya Ya punda mwitu tuweze kurekebisha vitu, kwa sababu hapa ndipo kundi moja la Wakristo linapashikilia vizuri sana kumpiga teke Ishmaeli, na hawajajua kwa nini Yesu akampatia jina yule bwana Mbweha.
Naam, naam, naam. Punda mwitu. Yap. Mbweha.
Hebu kidogo kwa dakika kama mbili hivi tuparekebishe, ili tunapotoka hapa tutoke na jina kwamba tulitoka vizuri, malaika ndiye kalitoa hili jina na kumbe atakuja kuitwa punda mwitu.
Naam. Naam. Punda mwitu.
Hebu tujaribu kurekebisha vitu, tusitoke na tukapaka vitu vichafu pale.
Ya
Nafikiri tukirudi katika ile aya mwalimu, ile aya ya 12, hebu 12 cha Mwanzo.
12 kitabu cha Mwanzo kile, panda pazuri panasema hivi: naye atakuwa kama punda mwitu kati ya watu, mkono wake utakuwa juu ya watu wote, na mkono wa watu wote utakuwa juu yake, naye atakaa mbele yao ndugu zake wote.
Sasa angalia jinsi huyo punda mwitu anavyotajwa na yale yanayofungamana na yule punda mwitu.
Na yale yanafungamana na yule.
Unaona, mbweha anapotajwa anatajwa na mambo fulani yanayofungamana naye,
Tena inasemekana atararua rarua.
kurarua. Lakini huyu punda mwitu anafungamanishwa na mambo majibu. Jaribu kuweka wazi pale mwalimu.
Mwalimu hapo ukiangalia andiko linasema mkono wake utakuwa juu ya watu wote na mkono wa watu wote utakuwa juu yake.
Naam.
Ndio pale nikasema bwana mwenyekiti, bila kizazi cha Ishmael, bila kizazi cha Ishmael hata vitu vingine tungekuwa hatuna, tusingekuwa na umeme, tusingekuwa na hali ya kusafiri.
Ndio.
Maana usafiri wa juu, usafiri wa reli, usafiri wa barabarani, usafiri wa maji, wote unategemea nani?
Nategemea wote.
Kule. Sasa mkono wake utakuwa juu ya watu wote na watu wote watakuwa juu ya mkono. Hii itakuwa ni ile interdependence, kutegemea. Sisi tutamtegemea Ismail na Ismail atatutegemea sisi. Yeye anatoa mafuta, Europe wanatengeza magari. Sasa mwenye kutengeza magari na mwenye kutoa mafuta, si kuna huo ushirikiano upo.
Kuna ushirikiano. Naam, naam.
Alafu sasa kuna sisi sasa tulioko huku Afrika, sisi nasi tukishaletewa mafuta yale, tukiletewa magari yale, matingatinga, tutengeza majumba yetu vizuri, tutengeza barabara vizuri, kwa sababu ile manpower iliyotoka kule.
Naam.
Lakini sasa andiko lenyewe linasema naye atakaa mbele ya ndugu zake wote. Sasa kukaa huku si kukaa kwa kubaya, ni kukaa kwa amani mbele ya ndugu zake wote.
Mpendwa mtazamaji, dakika zetu zimetukimbia, lakini hiyo ndugu zake wote ndio tunakuja kuijadili katika kipindi kijacho.
Wote.
Naam.
Hii ni Chimba Chimbua. Kwa utaratibu wetu tunataka tuangalie kila aya na uzito wake, wala tusije tukaharibikiwa na ufahamu. Kwa hivyo dakika moja moja, labda pengine katika kuhitimisha, mwalimu wangu alafu na mwalimu wangu tumalizie.
Nadhani mimi nafurahi sana kwamba kipindi hiki kitaleta mwangaza, na lengo ya Chimba Chimbua ni kuleta mwangaza, tutoke katika mazoea. Wajua tatizo ni mazoea. Nimezaliwa nkapata, nkakuta, nkafundishwa, lakini yes.
Kafundishwa, wazazi wangu walikuwa.
Sasa hapa sisi hatukuja kufundisha mazoea, tumeleta kuchimba. Na uzuri mtizamaji, nadhani una Biblia, usije ukasikia ni ya kwetu, kaisome mwenyewe, linganisha.
Mwenyewe.
Huo ndio ushauri wangu.
Naam, na mimi pia bwana mwenyekiti, katika kuongezea kwa dakika moja, napenda tu kukuambia ndugu mpenzi mtazamaji, jaribu kusoma maandiko. Jaribu kusoma maandiko ya Biblia wewe mwenyewe. Mahali ambapo upaelewi jaribu kuuliza. Hivyo ndio itakuwa vizuri. Naam, nafikiri ni hivyo tu bwana mwenyekiti.
Shukran sana mpendwa mtazamaji. Tulikuwa tunaangazia juu ya familia ya Ibrahimu. Tutakuja kuangalia sasa watoto wa Ibrahimu walikuwa wangapi. Najua wengine wanachanganyikiwa, lakini tutakuja kufunua hiyo katika Chimba Chimbua wiki ijayo. Hadi wiki ijayo basi, Mwenyezi Mungu akubariki.
Amen.